Story inaanza, brother alikuwa msoja, akaenda zake depo, akapiga sana vya kutosha, lakini kwa sababu wanasemaga ujana maji ya moto, akashindwa kuyapoza maji. Mwisho wa siku maji yakaja yakamuunguza, alafu kazi ikamshinda, jamaa akarudi uraiani, lakini jeshi likamshinda, jina likabaki mpaka leo tunamuita Afande Sele, Simba zee, mzee wa nyika,
Yeah, baba niambie mwanangu Fabi.
Simba shabiki, timu pia Simba,
Yaani mi ni full mnyama tu mpaka nywele, unaona mwenyewe nimeficha crown hapa. Yaani majestic cat yani.
au sio?
Yeah, paka wa ajabu duniani. Kwa mimi Simba kwangu ndo kila kitu. Sasa mimi naamini kwenye ujasiri mwanangu.
Ndio kabeba mpaka timu.
Yeah, mpaka timu kila kitu, na timu sio nimebeba yani tunabebana mimi na Simba toka tunazaliwa yani baba yangu mwenyewe alibeba Simba, babu Simba. Kwa hiyo ni kizazi cha mnyama tu, unajua.
Pole sana kwa kipigo mzee wangu. Bado kibichi, kidonda bado kibichi yani.
Ingawa mwanangu Tunda ni Yanga sana, kwa hapo atakuwa anafurahi ukisema habari zake hizo. Lakini mimi na mwanangu mdogo asante sana tunaumia sana.
Au sio?
Sasa sisi ni wanyama asilia.
Sure.
Yeah.
Speaking of Tunda, miaka imekata sasa. No mama, yes baba.
Bwana.
Ni ngumu kiasi gani kuilea familia pasipokuwa na mama?
Ni ngumu sana. Ndio maana mimi nikikuta mtu amepoteza mwenzi wake, iwe mwanamke au mwanaume, mwenzi wake wa maisha ambaye amekuwa na familia pamoja, analea pamoja, huwa anapata kumbukumbu ya ajabu, sababu siwezi kuelezea ugumu wake kwa sababu haielezeki tu, ni majaliwa ya Mungu mwenyewe.
Yeah, sure.
Lakini ukweli ni kwamba ni wakati mgumu sana kulea watoto mwenyewe, hasa kwa mfano mimi ni watoto wa kike, wana mambo mengi mno ambao ni ya kwao na mama yao, lakini sasa inabidi mara nyingine mama wakubwa wadogo wanasaidia bibi, lakini mara nyingine inabidi wabebe mwenyewe ambao ni ya kwako, sababu cha siku ni baba.
Yeah, sure.
Kwa ni hard time, ila tu kwa uwezo wa Mungu yote yatakuwa, na kwa upendo wa ndugu tunafanikiwa.
Yeah, sure. Yeah, Brace.
Yeah. Yeah.
Tumezoea Afande kwamba mtu anapoanza katika game atafanya music, lakini ile nyota ikianza kuonekana, baba kama alikuwa ameianzia mkoani, kule mkoani inakuwa bye bye na point inakuwa ni Dar es Salaam.
Yani kweli.
Lakini Afande akaanza akatoka akakung'uta, still akaendelea kuwa Afande na Morogoro yako. Au uliendelea kuiamini Morogoro yako na Dar es Salaam haikuwa kipaumbele kusema okay, ngoja tukaishi Dar?
Kwanza kabisa ukiachilia mbali mazingira niliozaliwa, niliokulia, watu ambao ninakutana nao ni wale ambao napenda kuonana nao kwenye maisha yangu yote.
Yeah, sure.
Lakini jambo la pili nadhani kubwa zaidi ni niseme ni upendo labda. Upendo maana yake nini? Kwamba nilitazama, mimi ni mtu maarufu, nimekuwa na jina kutoka Morogoro. Sasa kama nitakimbilia Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna wasanii wengi, wanaweza kubebana, wanaweza kuwasaidia wengine wanaochipukia, wanaweza kuwa mfano mzuri kwa wadogo zao mitaani.
Yeah, sure.
Sasa na mimi tena niende huko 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 Morogoro nabaki nani? Nani ambaye atawa inspire wengine kuweza kufanya kazi? Sababu amini usiamini, mara nyingine wadogo zetu wanaweza siongee midomoni, lakini ukiona msanii katoka Morogoro kapita kwenye mkono wangu, aidha kwa kuandikiwa kama kina Dito na Koba kabisa kuja kwenye kundi, au la sivyo kwa kutiwa moyo, kushauriwa, au hata kuniona tu mimi nikifanya kile kitu, hata kama hajawahi kuniface mimi, lakini kikamfanya naye leo akawa msanii.
Yeah, sure.
Ndio maana pengine vipaji vimekuja kina Stamina, si kina Beli 9 na wadogo wote wa Morogoro, lakini kwa namna moja au nyingine uwepo wangu mimi pale umesababisha kuwepo kwao. Hiyo haijalishi kwamba wanajua au hawajui, wanakiri au hawakiri.
Wow, sure. Hawajui.
Lakini kama ningekuwa ni mbinafsi nikakimbia kama wanafanya watu wengi, ningeuacha ule mkoa yatima. Maana yake ni kwamba hata hawa wengine wasingekuwa na morale ya kusema labda tunaweza tukafanikiwa, sababu wasingejua kama muziki una pesa kiasi gani.
Yeah, sure.
Kwa mfano angalia leo ukienda Nigeria, ukienda nchi ambazo zipo juu kimpira, hata madogo wanazingatia miiko yote ya mpira, kwa sababu wanajua kama mimi ni Nigeria namuona Okocha akafanikiwa, Kanu kafanikiwa, kafanikiwa, kwa nini na mimi naweza kuwa kama vile?
Sure. Namuona Kanu kafanikiwa, Talibu West kafanikiwa, Odemwingi kafanikiwa. Yes, sure.
Au ukienda Senegal unaona kuna kina Mane, kina Diop wamefanikiwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kuwa na nguvu ya kufanya kazi kwa nguvu. Tofauti na sisi, mtu anasema mafanikio makubwa labda kipindi hiki umuone Samatta. Lakini zaidi hapo unasema hata nikicheza mpira wenyewe nitaishia wapi?
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo nadhani uwepo wangu Morogoro ulikuwa na maana kubwa hiyo. Kwanza kukataa ubinafsi, lakini kama itoshi hapa niseme ukweli, hapa nje kwa nimeona kuna uzo biliani hapa.
Safi.
Yeah, sure.
Vitu kama hivyo. Mimi nimetoka hapo nikasema na mimi niige watu wa Dar. Nimekuta amejaa barabarani, nikasema kuna sherehe, kuna msiba. Nikasikia leo Ijumaa bwana, mambo ya Dar.
Yeah.
Nikaagiza na mimi ile kitu. Lakini nimeshindwa kula hata robo, nimeshindwa. Sasa ningehamia Dar, nimeshazoea mimi kula zangu bamia, mboga nyanya chungu, si galabwagira, matembele.
Peponi.
Sasa utanileta huku na hata hiyo yenyewe itanishinda.
Yeah, sure. Safi. Afande imekuwa kawaida sana yani, especially katika mziki wa Bongo.
Yeah.
Akitokea mtu akiwa na jina lake, au sio bwana, akaliweka lile jina, labda mimi natumia jina langu Fabian, akatokea mwingine akajiita Fabian, waga kuna kuwaga na tifu pale linatifuka tena vumbi linatoka.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini long time sana tushamsikia Afande Simba, unaelewa eh?
Yeah. Ndio.
Alafu ikaja miaka tukasikia tena Diamond anatumia the same name Simba.
Yeah, ni kweli.
Why baada ya Diamond kutumia Simba haikuwa tifu kama vile ambavyo tumezoea kuona kwamba Simba Simba?
Unajua hata kipindi fulani nilikuwa nasikia wasanii wa Bongo wanagombana kwa ajili ya biti. Kama katumia biti yangu, biti yangu. Wakati wenzetu wa Jamaica biti moja anatumia kutoka enzi ya Bob Marley mpaka leo inatumika biti, kila mtu ana melodi yake na namna yake ya kutoka. Kwa hiyo majina ni sehemu ndogo sana ya nini tuseme ya maisha ya msanii, kwa sababu jina linaendana na kile kazi unachokifanya.
Sure.
Hasa kama utajiita Simba wakati ufanani na Simba, hata jamii yenyewe inakukataa. Lakini kwa mtu kama Mondi nadhani alivyojiita Simba, sio mimi, hata jamii inakubaliana na hilo, kwa sababu tayari kazi anazozifanya zinafanana na mnyama Simba, sababu Simba maana yake ni mtu jasiri.
Sure.
Hasa na kwa bwana mdogo kama yule alivyoanza na alipo leo hii, amini usiamini kwamba huna sababu ya kutokusema yeye sio Simba, kwa sababu anafanya yale makubwa ambayo Simba anaweza akayafanya, anakwenda mbali, anapambana. Juzi tumemuona kwenye tuzo kubwa kabisa, hakushinda, lakini angalau Tanzania imeonekana.
Yes, BT.
Kwa hiyo next time Watanzania watapata tuzo pale kupitia yeye kama Simba kawakilisha.
Sure.
Kwa hiyo kwangu mimi kama angejiita mtu mwingine Selek Selek tu ajiite Simba, na mimi pia ningemind, kwa sababu ningesema sasa Simba gani?
Wewe Simba gani unakuwa mwepesi mwepesi kiasi hicho?
Yani Simba mzee unapaka paka rangi tu muda wote, Simba gani bwana? Simba atakiwa uwakilishe.
Sure.
Kwa Mondi nadhani alistahili, alijipa jina ambalo ni la kwake kabisa, sababu hata mimi nilikuta kina Bob Marley wanajiita Simba wa Yuda, yani hivyo, yani umeona bwana ya kizazi
Kwa ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho kinachofanyika. Hii ni Mchezakwao ya kwangu Edo Fabian pamoja na Afande Sele. Tuna story nyingi sana leo tunapiga, tuna mengi sana tunahitaji tuyazungumze kutokea kwetu kuja kwako. I hope kwamba una enjoy kwa kile ambacho unachokisikia. Morogoro temu hapa naamini yote imesimama kwa sababu mtoto wa nyumbani anapeperusha poa sana.
ya Home sweet home
Ungependa kushare na Afande, namba zipo chini ya televisheni yako hapo, tu text sisi hapa. Alafu njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. Mimi naitwa Edo Fabian kwa Instagram. Afande anaitwa nani kwa Instagram?
Ya Afande Sele 1976.
Afande Sele 1976.
976 ni
Nenda pale tucheki, alafu story nyingine zitaanzia pale.
sure.
Hivi Afande, zile ndoto zetu za siasa zimeishia wapi?
Hazikuisha Fabi. Sababu ndoto zangu mimi sio kuwa mwanasiasa, ni kuona nchi ikisaidiwa na wanasiasa, kwa sababu niliona kama wanasiasa wengi sio kwetu Afrika nzima walikuwa ni walaghai tu, wanatumia nafasi ile kulaghai watu wao.
Ndoto zako ni
Lakini ndio maana nikajitosa kipindi kile, tukakaa Chadema, tukaenda na Zitto Kabwe ACT, lakini baadaye yale nilikuwa nataka yafanyike kwenye nchi nikaona yanaanza kufanyika.
ACT.
Of course huwezi kuyafanya siku moja, hata kama ni wewe ukafanikiwa kila kitu, sababu kumbuka hata Mungu ndo aliumba dunia.
Yeah, sure.
Mungu ni mweza wa yote, ashindwi kufanya kusema hata leo Star TV ipotee ikapotea. Kwa angesema dunia leo iwe, ingekuwa dakika moja, lakini alitumia siku 7 sababu alijua kuna vitu vya kusubiri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo niliona siasa za nini ikiwa nilikuwa nataka nchi yangu ilikuwa haina miundombinu, mtu anatoka Mwanza na treni mpaka Dodoma anaambiwa shuka, sijipanda basi. Wakati wa Nyerere reli ilikuwa mpaka Dar es Salaam. Nikaona mambo hayapo.
Sure.
Mimi nilikuwa nakaa Kigoma, yakaniuma. Nikaona mambo mengi, huduma za kijamii si haziendi sawa, lakini akaja kutokea mwanasiasa anayefanya, umeona, akaja Rais marehemu, Mungu amlaze pema, Magufuli. Nikaona kama ni reli kajenga hii ya kisasa na akafufua ile ya zamani, mambo mengi, kajenga zahanati nyingi kwa miaka 5 mpaka huwezi kuhesabu. Maji tulikuwa tunaona jinsi anavyopambana, of course umeme umeona Bwawa la Nyerere, mambo mengi ambayo Moshi treni ilikufa miaka 30, leo wanaenda mpaka Arusha kuna treni. Sasa unasema unataka afanyeje kwa wakati gani ikiwa mtu ana miaka 4 kafanya hivyo vitu 5? Kwa nini usimpe muda ukamuunga mkono?
Yeah, sure.
Kwa sababu nia na madhumuni si nchi iende mbele. Na yule tayari kaonyesha kwamba anataka nchi iende mbele, sababu anasimamia ajenda za Waafrika.
Iende hiyo.
Sasa mimi naamini Fabi, Waafrika wana ajenda moja kubwa, wanasiasa si wadanganyi.
Sure, sure.
Ajenda ya Waafrika ni kujikwamua kiuchumi na kifikra.
Kiuchumi, sure.
Waafrika bado wako duni kifikra na kiuchumi. Sasa wao ukiwaletea habari zingine, si mara si demokrasia, si haki za binadamu, si mpaka mambo ya kishoga ndani, vitu kama vile, hiyo sio kipaumbele chao. Ila akitokea mtu anayewapa chakula kwanza wakashiba, huyo ni muhimu kwao kuliko yule ambaye anawaambia hata ukitembea uchi ruksa wakati tumboni una njaa. Kwa hiyo nikaona kaja mtu ambaye Kwanza anapigania maisha ya wale watu, anawawekea reli za maisha kwamba nikijenga, ukiwa na umeme kutakuwa na viwanda, viwanda vitatoa ajira, bidhaa zitauzika bei rahisi, nikiwa na maji safi afya itaboreka, vitu kama hivyo.
Vitatoa ajira.
Kwa hiyo sikuona haja ya kuyapinga yale ambayo nilikuwa nayapigania nikiwa upinzani. Tukiwa Chadema tulitaka rais mkali mwenye harufu ya kidikteta.
Sure.
Sasa tuliona nchi imekuwa na watu ambao wanachekacheka tu haiendi.
Sure.
Watu wanaiba, wanapeana majina tu ya kishujaa. Mtu anaiba bilioni anajiita mzee wa vijisenti, hapo anasifiwa, mimi mzee wa vijisenti tu. Sasa vitu mtu anabeba bilioni anatumia hela ya mboga hii.
Sure.
Watu wakati kuna mtu anakufa njaa. Lakini kaja mtu ambaye tumeona waliozingua wamekaa kushoto.
Sio poa.
Zamani hatukuzoea kuona mtu ambaye ana vyeo na dhamana anawekwa ndani.
Sure.
Tumeona wale mapapa yakikaa ndani. Yale mambo tulikuwa tunataka sisi tukiwa katika upinzani yalikuwa yanafanyika. Ingawa ningekuwa mjinga kama watu wengi wanavyofanya, kama ningethubutu kumnawisha mtoto kabla hajamaliza kujisaidia, kwa sababu utashika uchafu.
Sure.
Mwache amalize, mnawishe. Mmempa mtu miaka 10, siwezi kuanza kusema naweza kumpinga miaka 4 nimpinge. Sasa nataka nini?
Sawa, sawa.
Kwamba yote afanye kwa miaka 4 afanye, ina maana Mungu namkufuru.
Kwa 2025 tunarudi.
Nitaangalia mwenendo wa kisiasa wa nchi yetu kama tunapokwenda kunaeleweka, na naamini kunaeleweka. Na maana mama yupo kwenye reli zile zile za mzee, naweza nikasema tutamuunga mkono, lakini kama tutaona kuna namna nyingine ya kushauriana tutamshauri tu, lakini sio kwa maana mimi ni mwanasiasa. Naweza tu nikatoa ushauri, bwana, hapa kuna hili. Ndio maana mama pia nafurahia kwamba amekubali tuongee bila kuzibana midomo.
Sawa.
Unajua kwamba hili sio kwa sababu kumsaidia mtu sio kumsifia tu, mara nyingine ni kumpoteza.
Sawa pia. Mkosoe pia.
Kukosoa ni kumsaidia zaidi mara nyingine kuliko kusifia, hata vitu vingine viko ovyo tu kabisa.
Yeah. Nani profesa mshikaji wako, Profesa J, yeye alikuwa ni mbunge wa Mikumi Morogoro, na katika moja ya laini zake ameimba kwamba wapo wasanii wenzangu walishakuja bungeni, amini walishakuja jimboni kuja kupinga ubunge wangu.
Ndio. Ya. Ndio. Ya. Ndio.
Watu wakaichukua ile moja kwa moja wakaipigia mstari, huyu atakuwa ni Afande Sele.
Nilisikia mimi.
Ulishawahi kwenda kuresist kwenye ubunge wa
Kusema kweli watu walitafsiri vibaya, yeye mwenyewe anajua. Alitaka ubunge Mikumi, akanipigia simu mimi nikiwa Chadema naye Chadema.
Okay. Yeah.
Akaniambia mimi hapa. Wakati wa Chadema na watu wa Morogoro wanajua Jay, sababu toka azaliwe kwenye muziki wake hajawahi kuimba lolote kuhusu Morogoro. Anasemaga bwana Lizombe, Songea, si Nyumbi, Bombi.
Yeah.
Kwa watu wa Morogoro huwaga hawajui kama Jay ni wa Morogoro. Ila mimi ndio Morogoro yangu. Kwa hiyo alipotaka ubunge Mikumi, mimi ndio akaniomba mimi. Kanipitia nyumbani alfajiri. Tumeenda kuweka kambi kule karibu wiki 3. Watu wengi hawajajua hichi kitu. Watu wa Mikumi wanajua, na Kilosa wote wanajua. Tukatembea kata kwa kata, mimi na Jay na msupport yeye kuwaambia watu wa Morogoro, jamani huyu ni wa Morogoro. Kuna kata zingine kwa ananiambia wewe afande vipi unakuja kumpigia debe huyo mtu asongea bwana? Njoo wewe mwenyewe uchukue jimbo hili. Naambiwa mimi. Mimi naambia no, huyu mwenzetu bwana, ama Tanzania hakuna ukabila. Huyu ni Haule ndio Songea, lakini yeye tu aliimba kwa sababu ya jina, lakini kwao babake mzee Haule anakaa Mikumi, kajenga Mikumi, kazaliwa Mikumi, maisha ya bibi yake, vizazi vyao, makaburi yote yako Mikumi. Kwa nikamtembeza kijiji kwa kijiji kuomba kura.
Yeah, sure.
Kwa siku mimi na Jay tukafanya mikutano mpaka mitatu mpaka minne. Namuombea hisani, na mtu wa kwanza kusema kwenye mitandao kwamba jamani Jay anatangaza kugombea ubunge Mikumi ni mimi. Na kama haitoshi, baadaye nilipoenda ACT nikampigia, baba mwanangu, nilikuleta mimi Chadema. Kama Sugu mwenyewe Chadema nimempeleka mimi hapa. Mimi ni mwanaharakati kitambo tu, mimi sifuatilii njaa, mimi naangalia uhalisia.
Yeah, sure.
Na zile Chadema iko kwenye mstari kweli. Kweli inapigania, nikampeleka Sugu na kana nyumba hii.
Kwa ndo ulimpeleka Sugu Chadema.
Anatoka nani Ulaya akija hapa, yeye rafiki yake marehemu Mzee Komba. Naambia mwanangu unakuja huko Komba kusaidii kitu, iko chama watu hatukitaki. Watu wanataka tusimame huko. Akaja Chadema. Mimi hapa. Hata Jay ni mimi hapa na nimempeleka Mikumi mimi pia Jay. Sio umeelewa? Hata Sugu awamu ya kwanza nimempigania sana kuja kufikia kuwa mbunge. Lakini kinachofuatia wakishafika pale bungeni wanasahau kila kitu. Nataka nikwambie ukweli. Sio Jay, hata Sugu alishaongea bungeni kama mimi sio mbunge wa wasanii. Lakini kumbuka kina Mkoloni walipoteza chaneli zao, kina Mapacha mpaka leo huwasikii, na ni msimamo wako wapi? Wale wasanii wakali wengi walilosti kwa sababu waliingia kwenye harakati za vinega za kumsaidia Sugu akiwa na pambano ya face to face na marehemu Ruge.
Antivirus.
Ruge ni godfather wa muziki. Akisema utoki utoki kwa nyakati zake.
Yeah, sure.
Watu wakaamua kujilipua. Mimi mwenyewe nilikosa tuzo kibao za Kilimanjaro. Naambiwa Sele atakao Darubini Kali ipate tuzo, na nyimbo anapewa Crazy GK. Na nyimbo tu bila sababu. Sele mfano Darubini Kali ilishindwa kwenye tuzo na ile nyimbo ya Shibe Shibe. Ipi ni nyimbo kati ya hizo mbili inastahili tuzo ya Kilimanjaro? Darubini au Shibe Shibe?
Darubini.
Ambao kweli kwenye jamii na impact ni Shibe, sio kwa ubaya.
Yes.
Ipi nyimbo?
Darubini ina content.
Haya, mtazamo iliingia na ile miko 10 ya rap ya JK ambayo waliiga pia kwa Tupac, si kwa nani miko 10 ya rap.
Yes.
Ipi atakayechukua tuzo?
Kati ya Mtazamo na ile Miko 10.
Wakaipa. Mimi ningepa Mtazamo.
Sasa leo na Miko 10 iko wapi?
Sure.
Mtazamo si ipo mpaka leo naishi. Darubini si inaishi.
Yeah.
Shibe Shibe iko wapi? Lakini nilinyimwa tuzo kwa sababu naambiwa wewe mfuasi wa Sugu.
Haipo.
Kwa ndivyo ilivyo, binadamu wanajisahau.
Afande, katika Mtu na Pesa kuna laini moja ukaimba ukamsifia sana Sugu, ukatoa appreciation kwake na ukasema kwamba inawezekana bila Sugu wewe usingefika.
Yeah. Yeah. Hapa nilipo singefika. Yeah.
Lakini ikaja ikakaa miaka ikaenda ikapotea, Sugu akaja akawa mbunge. Baadaye ukaja ukatoa andiko lako moja ukaonekana ukamtifua sana Sugu na ukaonyesha kuto kukubali yeye kwa ile status aliyokuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Mwanzo ulimsifia na ukakubali.
Yeah.
Nini ambacho kilibadilika baadaye ukaja ukamtifua Sugu kiasi kile?
Watu wanasema binadamu hatupo kama milima, tunabadilika, tunahama, na of course maisha yanataka mabadiliko. Hata Tupac aliimba things never be the same, changes ni kitu cha lazima.
Yeah, sure.
Mimi na Sugu ukaribu wetu uliunganishwa na harakati zetu kwa watu, kwamba sisi ni masela.
Okay.
Yeye kakaangu amenibeba, amenitoa kwenye game, amenisaidia, lakini maisha tulikuwa tunaishi tulikuwa tunayaimba mikononi mwa polisi, sijui vijana masela hivi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mwanangu, tupambane, wewe uende mjengoni, ukifika pale urudi kwa wananchi. Pengine sema wewe inakutosha milioni 3 katika hizo 13 si 12, zile 10 kila mwezi fungua mfuko wa jimbo wewe, wa kwako wewe wa mbunge, usisubiri mfuko wa serikali wa jimbo, wa kwako wewe.
Yeah, sure.
Kila mwezi weka hata milioni 8. Mbona wewe unabaki na nyingi tu? Wewe msela, akamwambia Sugu mwanangu, wakati anakaa Sinza, tunapambana, tunalipa kodi kila kitu mimi na yeye pale. Wewe mwanangu, mbona wewe msela na maisha mbona bado unana, ukiwa hivi utakata miaka 20 pale Mbeya. Weka vikundi vya vijana, kina mama, weka kila kitoka mshahara wako waambie, jamani, mshahara umeingia huu hapa, ila hii milioni 8 naiweka hapa. Sasa vijana njooni wenye shida za mikopo ambayo haina riba haina nini, nafuu, hutokaa ukose ubunge. Na mbaya zaidi sisi tukigombea tutapata, sasa tutasema tutafanya kama wewe. Kwa tungepata kirahisi.
Kama yeah, sure.
Sasa kufika kule ndo naye akaanza, oh, mimi sio mbunge wa wasanii, naye akaja kuwa kama wale wale. Miaka 10 watu wa Uyole wako vile vile, Mwanjelwa wako vile vile. Sasa mimi nikasema sikuwapa hivyo mbele za Mungu. Maisha ni nini bwana? Ipo siku nitaondoka, kila kitu kitabaki.
Sure.
Umri, mwili, pesa sio lolote. Kikubwa nini? Itikadi na fikra. Ndio akasema siwezi kuwa na rafiki na wewe.
Yeah, sure. Ushikaji wako sasa hivi na Sugu ukoje? Mahusiano yako yakoje?
Mimi sijawahi kutafuta uhusiano naye tena, isipokuwa nabakia tu kuwa ni brother. Ingawa nakumbuka mara mwisho alinipigia simu kuniambia pole kufa marehemu Mama Tunda. Unaweza kujua ni lini?
Miaka mingi imepita.
2014. Akaniambia tu bana pole, haina noma. Ndi siku hiyo tu, kuanzia siku hiyo hatujawahi kuwasiliana tena. Profesa tumekuwa na ukaribu mdogo kwa kiasi fulani, lakini sio mdogo kwa maana kuna ugomvi, hapana. Nilikwenda ACT nilimwaga, lakini na yeye alipoteza ajenda yetu. Nilimwambia Jay, fanya kama nilivyomwambia Sugu ili unirahisishie na mimi kuja kuwa mbunge baadaye. Kwa maana jishushe kwa watu.
Okay.
Lakini mara ya mwisho mimi nikifika Mikumi watu wanalalamika. Nilimwambia Jay, hakikisha mbuga ya Mikumi, hao watu wa Mikumi vijana waache kutegemea barabara hii kuuza machungwa. Watumie mbuga kupata hela kama vijana wa kaskazini ambao leo wanatumia mbuga wanakuwa matajiri kule, watu wa Arusha, Wachaga na nini, wanapiga hela.
Sure.
Lakini je, mpaka anaondoka vijana wa Mikumi bado wako stand wanauza madafu.
Kwa kiufupi ushikaji wako pia na Jay bado hauko familia sana.
Hauko fair kwa sababu ya hivyo.
Utamu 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 uko mahala pake. Ero Fabian, Afande Sele, Simba Zee, Jitu Pori. Leo liko town tunapiga story.
Yeah.
Afande Mshua akafariki.
Yeah, sure, kitambo.
Mshua alipofariki akamwacha bi mkubwa.
Bi mkubwa
Bi mkubwa akachimba, akakuacha peke yako, si ndio?
Chocho ikawa shida. Na mashangazi pale na bibi, of course, na bibi
Na mashangazi na ndugu wengine. Hiyo kitu ikakujenga vipi na ikakubomoa vipi katika kuwa hapa ambapo leo upo?
Imenijenga kwa sababu baada ya mama aliondoka kabla baba hajafariki.
Yes, sure.
Baada ya hapo baba yangu mimi akafariki. Mama yangu of course hakuwahi kuja hata kwenye msiba. Lakini mimi nikabaki na bibi. Baadaye bibi akafariki. Hiyo hali ilipelekea mimi nipelekwe kusoma Korani kwa shangazi yangu Kigoma huko. Shangazi yangu alikuwa ameolewa kule na marehemu mzee wetu mmoja, mzee Manota. Kwa hiyo ile ilinipa advantage sababu ndani ya kwenye elimu ya Korani ndio nimepata hivi vina ninavyoandika kwenye muziki.
Tumejengea kule msingi.
Kwa sababu msingi Korani ni ujumbe ambao ndani yake unaburudisha, una mashairi, una vitu vingi.
Sure.
Kwa hiyo naifurahia sana. Lakini pia imenipa upeo mkubwa wa kuyajua mambo kwenye dunia. Ila kama haitoshi, sikupenda maisha ya manyanyaso yale ya kusema kwamba unaamka asubuhi kwenda shule hujui chai, huna viatu. Unajua wenzako wamependeza, mara nyingine hata darasani unaweza kuchekwa, huyu jamaa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mambo mabaya yalinikuta, lakini yaliniimarisha. Leo hii mimi simdharau mtu yoyote.
Niko tayari kufa nikiwa sina kitu chochote kwa sababu ya watu wengine. Ni kwa sababu ya yale maisha niliyopita.
Yeah, sure.
Nilishaona mtu anavyolala na njaa, sasa nimelala mara nyingi tu. Nimeshaona kupoteza matumaini, nimeshaona kupata matumaini mapya. Kwa hiyo nimeshakuwa maarufu sana from nowhere. Kwa unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani nimepata hasara na faida kwa wakati mmoja. Lakini upande wa mama yangu yeye labda naweza kusema tu kwamba alitakiwa tu aonyeshe tu ule tu upendo kwamba da, huyu jamaa bana babake amefariki, huyu bado bado dogo, ngoja nimtafute nijue anaenda. Lakini bahati mbaya hilo sikulipata, lakini halijaniumiza.
Finally mjaonana na bi mkubwa mpaka leo.
Limenipa ufahari. Hapa nimetoka naongea na wewe chini hapo nilikuwa nataka kuongea na mama.
Okay.
Nilikuwa najaribu kumtumia pesa ya matibabu kule Moshi.
Okay.
Mama yangu anaumwa. Kwa namuuguza, natuma pesa, anatibiwa mimi mwenyewe. Lakini sio kama mimi ni mtoto pekee. Mama na watoto wengine aliozaa. Baada ya mimi akazaliwa wadogo zangu kina Willy, kina Enoch, na yuko dada yangu wa mwisho anaitwa Happiness, ambao baba yao ni kule mzee Mari Mchaga.
Okay.
Lakini bado mimi najiona kama sasa ndo nimekuwa leader kwa mama yangu. Kwa lakini ni mimi ambaye sikupata upendo wote wa mama.
Sure. Kwa mama.
Umeona, lakini ni mimi ambaye naamini mama anabaki kuwa mama tu. Ingawa kiukweli angekaa na mimi karibu, pengine huenda leo ningekuwa sio mimi huyo. Sasa of course nilikuwa na akili nyingi sana shuleni, lakini huwezi kusoma ukiwa na daftari moja mfukoni.
Ungekuwa mbali zaidi hapo ambapo upo.
Yaani hujui maisha, ukitoka unakwenda wapi, unakwenda kubeba mizigo stesheni. Ndio na mjomba wangu Bili anajua maisha tulioishi.
Au sio?
Angalau anaweza kusema tuliishi maisha mabovu sana.
Safi.
So, ila simlaumu mama.
Rasta.
Anabakia kuwa na ile jukumu la miezi 9 nilikaa.
Ya kukubeba wewe.
Kwa hiyo yupo Biana, yuko Moshi, anaugua, lakini of course anajua kinachoendelea duniani, anapata nguvu, anaenda shamba, analima, anatembea.
Sure.
Ni siku mbili tu ndo kaanza kuumwa umwa, lakini yuko poa.
Rasta zimekuwa utambulisho mkubwa sana kwako toka ambapo afande anakuja, rasta zinaanza zinakuwa mpaka sasa hivi imekuwa mizizi mikubwa kabisa yani, na umekuwa utambulisho.
Yeah.
Rasta unaweza kuelezea ni alama gani na ina maana gani sana kwa katika maisha yako?
Wanasema watu hakuna mti bila mizizi.
Sure.
Kwa huku ni ukitugeuza chini juu, sisi ni mizizi, tunaenda mbali. Lakini pia ni ikikaa juu inabaki kuwa ni antena yani.
Miguu inakuwa matawi.
Lakini of course rasta zimenipa utambulisho tu ambao nilikuwa nautamani toka zamani, lakini pia nilikuwa nataka watu wageni wakija wajue kumbe Mwafrika, sababu zamani walipokuja wakoloni wazungu walikuwa na tabia kutukata nywele ili tufanane. Yaani kata nywele ili wajue wote vipara, unajua?
Yeah, sure.
Of course ni kutuvunjia heshima pia koloni, lakini mimi nikasema ili ni mwenzi Mwafrika halisi na nienzi uumbaji wa Mungu, natakiwa nibaki kama nilivyo. Ndio maana hata kwenye video zangu sijaenda si kwenye saluni, si wapi, nimefanya nyumbani kwangu, nimefanya kule peponi, nikamaliza video na nguo ambazo nilivaa, sijui kama nakumbuka kama nilioga siku ile ya video.
Sure.
Lakini shida yangu mtu aweze kuona uumbaji wa Mungu kwamba kumbe binadamu yuko hivi, anaweza kuwa na nywele kama hizi. Unajua hata nyinyi hapa tukifungiwa ndani, hata ukipotea porini, usipojiangalia nywele zako zinakuja kama zangu automatically.
Sure.
Kwa hiyo nitaka watu waone uumbaji wa Mungu anavyoweza kumpa binadamu akawa mzuri bila kutumia vitu vingine.
Sure, sure, sure.
Kwa hiyo tunabakia kuwa kama watu wachache wa Afrika ambao tunawakilisha yule mtu Mwafrika mwenyewe alivyo. Anasema kuna baadhi ya wazungu wakija Afrika wakiona watu kama waliotengeneza nywele kama hivyo wanasema mimi nataka nimuone yule Mwafrika mwenyewe, mbona hawa ni modern? Yaani kama ni model nataka Mwafrika mwenyewe. Kwa hiyo nikijamii nasema yes, this is more, hii ndio Mwafrika mwenyewe. Kwa sababu hata ukiona mzungu wa kike nikija akitokea hapa mimi ndo atanipenda.
Ah.
Dakika moja nyinyi anawabwaga, mimi ndo nachukua mzigo juu. Na mzungu wa kiume kuta dem mia mwenye rasta hata akiwa yuko vipi, hata kama amekuwaje si atamchukua, hata kama Betina atamchukua huyo rasta.
Du.
Hata uchukua wengine. Sababu nini? Wanaamini kwamba sisi tupo kama mfano wa Mungu. Kama haitoshi kwa nchi zetu sisi kuwa na nywele ndefu kama mimi, maana yake sina makosa mengi ya kisheria.
Okay.
Kama ukikaa jela utakatwa nywele huko Afrika.
Lakini afande, watu wamekuwa wakizihusianisha sana rasta na ganja. Rasta na ganja.
Yeah.
Kuna uhusiano gani kati ya rasta na ganja?
Kwa imani za marastafari wenyewe ambao wako deep. Unajua watu kama sisi sio marastafari, sisi tunafuga nywele.
Yes.
Kwenye urasta tunazingatia upendo tu, mimi binafsi. Lakini upande mwingine mimi sio rasta.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwenye imani za kirasta wao bangi kwao ni sakramento, kama unavyoona kwamba ni kama vile Mkristo wa Katoliki anapokwenda kula ile nini kanisani, sakramento ndio hiyo, ndio na wao wanavyoona kwamba ndani ya maombi yao lazima waingize huo mmea.
Sacrament. Okay.
Ndio maana kuna baadhi ya nchi zinaruhusu hivyo. Hata niliona Kenya juzi marasta alikwenda mahakamani anaomba hiyo ruksa.
Okay. Sure.
Kwa ile kwao ni kama sehemu ya ibada, sio hii uvutaji wa kusema umekaa kitaa sina masela nini. Ile ni sisi wenyewe kibongo bongo tu sometimes kujiziuka tu yani. Unajua ile, lakini kiuhalisia Rasta na bangi zina uhusiano wa kiimani zaidi kuliko kwamba eti nywele tu ni rasta, kwa sababu pia nywele pia sio rasta.
Yes. Mm. Yeah, sure.
Hizi ni dreadlock. Unaweza kuwa nazo lakini usiwe rasta. Umeelewa? Kama mimi mwenyewe hapa mimi sio rasta typical, lakini na dread.
Yeah, sure.
Ila itikadi zangu ni zile za kwao.
Safi. Za kirasta.
Ila mimi nakula nyama kwa sababu mimi ni Simba, mimi nakula chumvi.
Mm.
Sababu ukisema ukonke rasta mwanangu ni kuliko dini yoyote, sababu mwisho wa siku utakuwa unatembea unahesabu wadudu uliso wakanyage, ndio unaanza kuonekana kipa kaacha goli.
Hizo imani za kirasta.
Au mwisho wa siku utasema da kila kitu ni Babylon kakataza, Mungu kakataza, mwisho unajikuta hata maji hayo utasema da na wenyewe da no mzee, mwisho unakufa.
Mm. Kuna histori gani ya ganja unaikumbuka ambayo imekuachia historia maishani mwako?
Umeona? Kuhusu mimi
Iwe wewe au hata isikuhusu wewe, ila unajua ni story ya ganja ambayo imeniachia story hapa. Ila ikiwa kuhusu wewe itakuwa vizuri zaidi. Mm.
Ganja ina historia nyingi tu, yaani labda tuseme historia nyingi ikiwemo pengine labda watoto wadogo zetu sasa hivi wanajaribu kuzungumzia cha Arusha cha Arusha, lakini yuko rafiki yangu mmoja muda mrefu niliwahi kumuona amevuta kitu kutoka huko Mgeta, Chenzema, Nyandira, si wapi huko na Malawi, si ndani kabisa huko,
Yeah, sure. Nyumbani kabisa huko.
ikamtoa kwenye reli kabisa. Kwa hiyo ndo nikaanza kuamini kwamba sio kitu kizuri kwenye jamii, kwa maana kama hujawahi kukifanya usitamani kukifanya na usijaribu kukifanya, kwa sababu kinafyatua kweli nati.
Mm. Sure. Mm. Okay.
Na wako watu wamefyatuka nati wengi ambao walijaribu tu kusema na mimi nifanye kitu fulani.
Mm.
Kwa ndio moja ya vitu ninavikumbuka kwenye ganja kwamba nilishashuhudia ikiwazingua watu, na kuna mtu umemzingua naye mjua kabisa, afu najua sababu ni ile ile, wala asitafute mchawi yani.
Okay. Mm. Usaliti gani mkubwa uliwahi kukutana nao?
Usaliti mkubwa hapa niseme ndio huo washikaji zangu ambao tulikubaliana wawe wabunge wazungumzie maisha ya watu wa chini, wakaenda kule na wenyewe wakawa wanatembelea maprado na Land Cruiser.
Mm. Yes.
Nilitamani wawe kama John Mnyika mpaka anaacha ubunge anatembelea Vitz. Unajua sio lazima watu, unaweza kuwaficha tu kwa vitu vidogo tu, kila na kipofu sishike mkono.
Yeah, sure. Mm.
Sasa na wewe ukianza kutembelea gari ambayo wanatembelea watu ambao tulisema mafisadi, huo ni usaliti. Mimi ukisaliti umma umenisaliti mimi pia. Kwa hiyo ndio usaliti mkubwa niliwahi kuona kwamba machizi vipi? Na wenyewe wameanza lini kuvaa masuti ya magharibi haya? Kwani wasivae tu kama stenge fly? Kwani ni nini? Machizi wameanza lini kuvaa mokasini kutoka Ufaransa? Mbona kuna ngozi za Wamasai pale wangewaungisha? Kuna Masai wanatengeneza viatu waungishe.
Mm.
Machizi naona jamii vipi hawa?
Yes.
Muone. Kwa hiyo huo ni usaliti mkubwa sana, sababu hata sisi tumekata tamaa siasa. Tunaonekana na siasa wote bla bla. Kwamba hata ukipewa wewe AFANDE SELE utakuwa kama vile Jay. Utakuwa kama Sugu tu, utajiachia na wewe vile vile.
Okay. Sure.
Ukishindwa ndo unaanza makelele. Oh, mwisho wa siku ulionekana ulivyopata nafasi. Ukujali mtu, ukujisahau, ukawa wewe unajiweka kwenye klasi za kina nani, unawaimba ndio rafiki zako, watu ambao tunawalaumu kila siku kwa kutufikishia nchi hapa tulipo.
Ulikuwaje? Safi. Kitu gani katika mziki wako ambacho hupendi kukikumbuka mara nyingi lakini pia ni kigumu kukisahau?
Kuna siku moja hivi Diamond Jubilee kulikuwa na shindano la TMK nani mkali. TMK nani mkali ilikuwa ni TMK halisi na asili, wakati ule wamejitenga kina Temba na Temba.
Asili. Kina Nature na kina Temba.
Kuna ugomvi mkubwa sana kumbuka.
Yes.
Wakaandaa watu wa kampuni moja ya simu wakaweka gari, wagombanie gari pale. Kwa ajili ile gari kugombania, mimi nikawa nimepewa ile show.
Mm.
Lakini mimi nikasema kwa sababu mimi ni mfalme, sio kwa upande wote, nataka niimbe kama msanii nilipo niondoke zangu.
Yeah, sure.
Ila bahati mbaya waandaaji wakasema hapana, tumepanga timu. Kwa tumeona timu yako lazima iwe upande wa ndugu zako kina Juma Nature.
Mm.
Ile siku nilipopanga kwenye ile timu nikaja kugundua baadaye kwamba kumbe ile timu ilipangwa ili iangamizwe kwenye upande wa sanaa. Issue ya kutuondoa kwenye reli wa Kongo ilianza zamani. Kumbe ilikuwa ni mpango maalum kwamba tuwaweke upande mmoja hawa, halafu hata wazomewe pale jukwaa kwamba mmekwisha, ondokeni. Lakini upande wa pili wakaweka watoto fulani hivi, watoto fulani, watoto wa Kiarusha, wasi ndio katika watoto toka nini, watoto fulani wale mbani pana na mikono mingi wale unajua ni kabla hata corona wako sop sop wale. Ndio wakawa upande mmoja
Kama kina Bili hao.
wanapendelewa nini. Kwa hiyo sisi ambao sisi tunatoa chafu chafu ndio tukana TMK wanangu wale unajua kina Juma nini, tukawa ndio tunatakiwa sasa tuangamizwe.
Mm. Mm.
Nilipogundua hiyo issue nikawa nawaambia Mungu ambaye pema marehemu Ruge. Kama brother, hii bana mimi mfalme bana, hii itanishushia hadhi bana, mambo ya kushushana hadhi hapa bana. Mimi naomba nisiwe na timu. Ah, lazima uwe huko. Kumbe nikagundua mchongo. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi leo tunaisha leo kisanii.
Mm.
Jitokea pale nikawa nimekaa upande wa kina GK kule, nikawa kwa mara ya kwanza nilikunywa pombe moja zile, mimi sinywagi spirit. Nikanywa spirit moja hizi kati za kunyweka hizi. Kutoka hapo na mambo yetu mengine ya kimjini. Sisi tunaogopa show, tunaona tutakwenda kuzomewa mpaka watu wamejaa, gari iko pale ice.
Kufika pale mimi nimepanda, na mimi ndio captain wa ile timu ya kina Nature. Sasa mimi ile kupanda jukwani kabla sijamaliza ngazi ya tatu, naona ukumbi mzima umetapika, ukumbi haufai, unasema yes, yani mpaka mabati yanapigwa kwamba baadaye hapa mziki mchezo umeisha hapa. Na mimi pale nikapiga karata dume, katika karata dume ile katikati yake nikashusha kibukta. Sasa unajua ni ile kitu mbaya sana, imeniharibia mipango mingi.
Ukavua.
Sio nikavua kisha baya binadamu, nikashusha suruali nikabaki na boxer kama wanavyofanya kina, yani nilibaki na bukta ambao ndo wanaichezea kina Euro leo, unaona kwenye mpira. Kina juzi wanachezea kina nani, Simba na Yanga wanachezea.
Ndio, ndio.
Yani nilibaki na bukta. Lakini siku zote ndugu yangu ni
Lakini bukta ilikuwa ndani, jinsi ilikuwa nje.
sasa jinsi imeshuka mpaka huku bukta imebakia hapa. Lakini binadamu kwa mapenzi yao, unajua wakajaribu kuiboost ionekane Sele kavua nguo kana nini, lakini Mungu bado mimi ananipenda kama mfalme.
Sure.
Wiki mbili mbele akaja 50 Cent pale pale ukumbi ule ule, stage ile ile, yeye akavua kabisa, kabaki na chupi. Lakini hamna aliyozungumza. Of course ni utamaduni wao, wale wenzetu mambo ya kishoga wanapenda, sisi sio utamaduni wetu, unajua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nikasakama, lakini lile tukio pekee ambalo linanikumbusha kwenye muziki limenivuruga. Lakini baadaye of course nimeona ni jambo la, kwa sababu sasa hivi penyewe naweza nikavaa hata pensi hata wapi nikatembea, lakini naona kama haikuwa jambo sahihi kwa wakati ule.
Kwa wakati ule, sure.
Unajua kila jambo lina wakati wake.
Kila yeah, sure.
Ningevaa vile bichi ni poa, lakini sio jukwaani. Kwa hiyo ile kitu ambacho naamini da niliingia cha kike kinoma mwanangu, bali ile bugi hadi balaa.
Hizo hapo.
Ila sasa hivi ukiweka picha kwenye mtandao na kufunga mshikaji wangu, utanipa mahela mengi kidogo, kwa sababu sasa hivi kuna sheria ziko vizuri yani. Kwa na kupoteza mazima mazima yani.
Afande, hapa kati kuna matamko mengi sana uliyatoa ya kwako mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Yakatoka Afande Sele ambaye akaja akaleta taharuki kubwa sana. Lakini baadaye ikaja kwamba lile ukasema lile nimetoa ila nimelifuta halipo.
Yeah.
Lile nilolitoa bado lipo linaendelea.
Ndio.
Exclusive leo sasa kwa hapa ya Mchezakwao.
Yeah.
Nataka utuambie katika matamko yako yaliyoyatoa, yapi umeyafuta na yapi bado yanaendelea kuishi.
Yeah. Kama yapi matamko kama yapi?
Kuna tamko lilitoka nikifa mwili wangu uchomwe.
Yeah.
Taarifa ilitoka of course.
Ndio.
Kuna tamko lako lingine la juzi juzi pia hapa lile lilitoka ukaelezea hisia zako mara baada ya kifo cha rais.
Yeah. Yeah.
Yes, zile zilitoka. Lakini pia kuna matamko kati hapa juu ya miziki na wana miziki pia nazo zilipita, na mengine ambayo hatujawahi kuyasikia, ila naamini uliyanena na uliyanuia.
Ndio. Hilo la kuchoma moto sijawahi kulifuta. Ndio nilivyochagua kwenye maisha yangu. Na of course kila mtu ana namna yake ya uchaguzi wa maisha. Namwamini Mungu, namwabudu Mungu, unayemwabudu wewe na mtu mwingine. Kama unasali Jumapili, Sunday, maana yake unamwabudu Mungu unayemwabudu mimi.
Yes.
Sasa mimi naamini katika Mungu jua. Haija sio kwamba jua ndio Mungu mwenyewe, lakini naamini pale kwenye jua ndio kuna Mungu. Kwa hiyo ukisema Sunday maana yake ni siku ya yule Mungu wangu. Mimi naabudu Jumapili kwa sababu ndio siku ya Mungu jua. Lakini pia mimi sifanyi jambo lolote bila kutegemea mbalamwezi. Kwa sababu mimi pia huwa na tabia ya kufunga. So ile Ramadhani huwa na siku zangu za kufunga, lakini huwa naangalia mbalamwezi. Na mbalamwezi haina mwanga wake kiasili. Kwa mwanga kutoka kwenye nini? Jua.
Okay.
Kwa bado mimi naamini kupitia mbalamwezi, kwa sababu ndo naiamini, bado namwabudu Mungu wangu yule Mungu jua. Sababu mbalamwezi pia anachukua mwanga kutoka kwenye jua.
Yes.
Kwa hilo jua ni moto kuliko mioto yote. Kwa hiyo naamini mimi kuchoma moto ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu naingia ndani yake Mungu. Kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Hata maandiko yanasema Mungu ni moto ulao. Lakini siabudu Mungu tofauti na watu wengine. Na sio kwamba siamini Mungu, naamini Mungu, mimi sio mjinga.
Okay, sure.
Huwezi kusema hamna Mungu ikiwa wewe mwenyewe umeumbwa, unatembea, kuna maji kwenye nazi, kuna ndizi, sukari mle nani kaweka? Hajaweka babu yangu mzee Msindi sukari kwenye ndizi, kuna Mungu kaweka. Wala maji hajaweka bibi yangu, bibi Halima, mama Amina, hapana. Ameweka Mungu. Kwa mimi naamini Mungu.
Okay.
Lakini swala la kuchoma moto ni imani yangu zaidi ya wanafikiri wengi.
Na lipo lile bado lipo.
Lile lipo, watoto wangu naambiwa wasipofanya hilo wameangamiza Morogoro na Tanzania itaangamia.
Ehe. Watakuwa wamekosea.
Sababu ndio tamko langu.
Sawa. Sawa.
Ya, na wao wengine yaliyotokea baadaye naweza kusema nilighafilika tu kama wanadamu wengine ambao labda tuseme ni kama mtoto ambaye aliona baba kama mlinzi wa nyumba, basi ana dhamana ya kulinda kila kitu kwenye nyumba kisitoke, kuanzia dhahabu, meza, TV mpaka mkaa ni mali ya nyumba, baba ana haki ya kuulinda.
Yes.
Sasa nikashtuka tukaona kwa nini baba anaruhusu mwivi anakuja anachukua kitu cha thamani kuliko vyote kwenye nyumba yetu, alafu vitu vingine vya ovyo ovyo viko vingi anaviacha. Kwa nini hakuchukua hata mkaa basi? Kwa nini achukue TV? Kwa nini asichukue hata majivu yako au mabiti yao yamekaa nje hapo? Kwa nini anachukua makochi? Sitokaa. Kwa hiyo nikasema, nikajilaumu kwa baba, kwa nini umechukua kitu kizuri muhimu kwetu wote, hujachukua vitu vya ovyo viko vingi?
Kwa nilijiuliza kijinga tu sana, nilisahau kwamba Mungu ni mweza wa yote na wala hapangiwi.
Yeah, sure. Yaani ulijiuliza kwa sauti.
Kwa sauti, lakini bahati mbaya kabisa nilifanya kwenye ka group ketu ka WhatsApp ka Mfalme wa Rhymes Tanzania, ni group letu kubwa kidogo. Na of course na viongozi hata wa kitaifa wako wengi. Kwa hiyo kuna kila mtu wa itikadi. Kwa hiyo huwezi jua anayekupenda na anayekuchukia. Ila mtu mmoja kwa mapenzi yake akaitoa, akaisambaza, wakaja na wachawi wengine mjini hapo wakaisupply mitandaoni huko, wakaita shobo kibao, ikaonekana ni jambo kubwa kalifanya Afande, lakini haikuwa dhamira yangu, sababu tayari nilishafuta kwenye lile group kwamba nimekosea, nimejuta, nimepiga magoti, nimefuta, lakini tayari liko mtaani.
Okay.
Lakini pia naamini Mungu alikuwa na makusudi yake, sababu Mungu mwenyewe ndio huamua anavyotaka. Anaweza akaamua akakusafisha katika mazingira ambayo hutegemei, au akakutumia kuwakumbusha watu uwepo wake. Kwa hiyo mimi naamini Mungu anataka watu wajue uwepo wake, pia wajue uwezo wake kusamehe, kwa sababu kumbuka, niko mimi na wewe leo ni kwa sababu amenisamehe.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Asingenisamehe ningekuwa sipo, sababu ana uwezo lolote juu yangu mimi.
Tusingekuwepo. Safi. Ni kawaida sana kwa binadamu kwamba kuna wakati tunajenga majina yetu sisi wenyewe.
Ndio
Na inafika time tunabomoa pia majina yetu sisi wenyewe kama vile ambavyo tulivyoweza kujenga.
kabisa. Yeah.
Unaweza ukakiri kwa kinywa chako kwamba kuna wakati uliweza wewe mwenyewe kwa kutumia akili yako na mwili wako kulibomoa jina lako ambalo umelijenga.
Imetokea kuonyesha kibukta hadharani ni kubomoa jina ile, na hii voice ya juzi ni kubomoa jina.
Ilikuwaje? Okay.
Haya ni matukio makubwa ambayo naamini yanabomoa jina sana, na inakuwa kazi mno kurudisha pale ulipotoka. Kwa hiyo mimi nakiri udhaifu, maudhaifu yangu yapo mengi, yako ambayo mimi naweza kusema ni tabia zangu, ila kwa wengine ni udhaifu.
Mimi naitwa Edo Fabian, huyu hapa anaitwa AFANDE SELE. Hii ni Mchezakwao Straight Out kwa Star TV, tupo tunapiga story. Share na sisi kwa kodi zetu zipo chini ya televisheni yako. Njoo kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mchezakwao Show. AFANDE SELE pia yuko vile vile.
Yeah.
Afande 1976.
76 unanipata pale.
Mimi niko kwa Edo Fabian. Kila kitu kinakuwa nimekaa poa.
Yeah.
Hivi kwa nini Jicho la Kisasi haitoki?
Ndio ilikuwa nyimbo inataka kutoka, niwe mkweli. Jicho la Kisasi ni bwana harusi ndani ya nyumba yangu, na bibi harusi inaitwa Kisu. Ndio nyimbo zangu nilisema narudi nazo kwenye game, lakini hii misukosuko hii ikafaa nitangulize mlinzi. Kwa hiyo ana hatia ni mlinzi, ndio maana naambia watu wasishtuke na huu wimbo. Jicho la Kisasi ni wimbo nimeuandika miaka 4. Labda tuseme ni wimbo ambao umeifanya dunia iwe hapa, ambayo hata hii sanaa ya Bongo Flava itairudisha kwenye ramani, kwa sababu naamini usiamini muziki wetu sasa hivi ulikuwa unatoka kwenye reli.
Sure.
Nilipanda basi juzi kati hapa, akasimama mzee mmoja hivi na akasapotiwa na vijana, nikashangaa sana. Wanamwambia usituwekee muziki hiyo bwana, tuwekee hata zile historia wanazosema kina Mtiga zile, sijui anazungumzia kiongozi fulani zile, vijana wengi wanafanya nzuri sana zile.
Yeah, sure.
Watu wanataka zile, hawataki Bongo Flava, lazima tuwekee nyimbo za zamani. Wanaongea ni kwa nini? Wanaona aibu. Ziko nyimbo nyingi za Bongo Flava sasa hivi hamwezi, mimi nikitazama na wewe hatutazamani. Tunaona mimi naangalia chini, naona angalia hivi.
Sure.
Kwa wamekataa. Sasa hiyo ni hatari. Sisi ndio waasisi wa huu muziki na hichi kiwanda. Tulitaka hichi kiwanda, tuliwaondoa Wakongo kwenye ramani ya muziki Bongo. Walikuwa wameshika kibeke na Defao, ndio wameshika sisi na Kofi, ndio wameshika. Sisi hapa muziki wetu ulishakufa. Tukawaondoa kutumia message. Jamii ikatuelewa. Na kina Jay kama hivyo, kina Sugu, kina watu kibao. Sasa leo hii wadogo zetu tumewaachia ajira kiwanda ili kiwasaidie na wenzao nyuma. Wao wameona kama wao pekee wanatosha, wanakwenda kukiua. Unakiuaje? Ukiimba matusi automatically unaua muziki. Sababu kinachodanganyika sasa hivi kwamba wakikaa maskani wanashindana kutafuta maneno ambayo ni matusi huku wakijidai kama ni mafumbo.
Yeah, sure.
Kumbe sio mafumbo. Huku kwenye jamii ukisema kwa mpalange nani asiyojua manake? Sasa wewe unaonadi vitu hivyo unasema eti kwamba eti ni mafumbo. Hilo ni fumbo hilo? Au si kupasua mtaro, si kuchimbua mtaro, si kuzibua mtaro, si unasema ni si tusi la wazi tu.
Yeah, sure.
Lakini wao wanadanganya kwamba ni mafumbo, kumbe mpaka watoto wadogo hawa wanajua maana yake, matokeo yake watu wanaokataa muziki.
Ndio maana niliona uliweka hii video status, nyimbo yako ilikuwa inapigwa somewhere.
Hiyo ni Morogoro hapo.
Afu dogo ameonyesha concentration kubwa sana kwenye kusikiza wimbo.
Hebu imagine
Ukaandika kwamba huyu mtoto kwa mfano ndo angekuwa anaangalia hizi nyimbo zenu angekuwa anajifunza nini?
ingekuwaje? Sasa huyo hapo angekuwa na AFANDE SELE ndo anayemwamini anaimba nachimba mtaro, sijui napita kwa mpalange, sijui nafanyaje, ambapo maana yake anajua kwamba baba mzee ana sasa kesho kutwa ukimkuta mtoto kama huyo, kama niliona juzi kuna wanasambaza tu video moja ya bouncer gani la Dar es Salaam huku linafanya vitu vya ajabu, si ndio matokeo ya kuimbana kwa mpalange.
Yes.
Kwa siku utashangaa jamii nzima ina majitu kama yale, limevimba juu, mwisho linakulamua hadharani. Pumbavu kabisa.
Unaamini kuna wasanii wakongwe wa rika lenu wameshapoteza hadhi yao au walipoteza hadhi yao ili tu waendane na kasi ya muziki wa sasa?
Umeona?
Fabi mzee, maswali yako makubwa lakini ana akili sana. Acha tuelimishe. Sio wachache, karibu wote. Nataka nikwambie hata hii video mimi wakati nafanya. Unajua mimi nimeandika mziki muda mrefu na napoandika mziki wangu naandika huku nikiwa na picha ya mziki wangu.
Yeah, sure.
Kwa mimi ni fundi, nimechimba msingi wa nyumba, nimejenga ukuta, kila kitu kimekaa sawa. Wewe fundi rangi huwezi kuja kuniambia cha kufanya. Eti unipangie kwa sababu wewe fundi rangi, oh unajua hapa hivi na hivi, utapaka rangi ya chooni uharibu nyumba yangu, hata ukuta wenyewe nilionyoosha na jiwe niliweka chini lionekane si lolote.
Sure.
Wasanii wengi wakubwa ujinga wao wanakubali maelekezo yao wadogo. Mimi niliambiwa kwenye video yangu, director ananiambia bwana, sasa bwana kisha umeandaa video vixen. Nikasema video vixen ndo nini? Wasichana unajua sasa hivi bro, wasichana wacheze cheze. Nikamwambia babu, Tunda yuko chuo kikuu mwaka wa pili mzee, anasoma udaktari pale. Sasa leo akae na wenzake aone nimewaweka wasichana wenzao na mapaja wazi, eti kisa nataka niende na wakati wa sasa. Wakati wa sasa ni nini? Kwanza mimi ninachokiimba ni tofauti na wao. Kwa nini nihangaike kudhalilisha wanawake au labda kutukana? Hapana. Nikamwambia mdogo wangu hicho kitu niache. Ah, unajua bro, lazima ufanane na watu wengine. Nikamwambia ndio mnapokosea. Nikasema hivi, mimi napenda kuona watu wengine wote wakinishangaa kwa sababu mimi niko tofauti, lakini mimi niwashangae wao kwa nini wanafanana.
Yeah, sure.
Ina maana sasa hivi Bongo Flava ni kama zizi limejaa mbuzi weupe tupu, tena mbuzi weupe wenyewe broiler.
Yeah.
Mimi nataka nije na mbuzi mweusi alafu wa kienyeji, tuone kama watakataa kumwangalia. Kwa unaona nimekuja na wimbo anahatia ni mbuzi mweusi wa kienyeji. Zizi limejaa mbuzi weupe. Kwa mfano nimeona, sisemi kwa ubaya, nasema tu lazima tuelekeze sawa. Nimekwambia tulikuwa naongea kwa sababu ya profesa hapa.
Yeah, sure.
Niliona wimbo wake mpya. Mimi ni mkongwe mwenzie. Yeye tena bahati mbaya yeye ana hadhi kuliko mimi. Amewahi kuwa mbunge, kiongozi wa watu, watu ambao wamemwamini tena vijijini, watu maskini sana, watu ambao wanahitaji mambo mengi kutoka kwake.
Sawa.
Lakini kaja kwenye mziki wake mpya, kawasikiza wadogo, wamemshika masikio na yeye kaweka wasichana ameweka mapaja wazi. Sasa ile sio hadhi ya mtu kama yeye. Hii inawatoa wengi wasanii wakubwa kwenye hadhi yao, na sio yeye. Wengi wanakuambia nisaidie kuposti nyimbo, ukicheki unaona anaimba kama vile watoto wadogo juzi. Wewe unatakiwa wao wakufuate wewe, sio wewe uwe nyuma ya hao watoto.
Kwa hiyo afande, yawezekana hizo zote ulizozungumza ikawa ndio sababu ya leo hii kuto kumuona Tunda mwanao akienda na upepo wa ustaa wa babake, kama tunavyoona watoto wa mastaa wengine, kama waigizaji watoto wataigiza, kama waimbaji watoto wataimba. Ndio sababu hatumuoni Tunda kwenye hii kikiwanda cha entertainment.
Yeah, of course. Hata video yangu huwa nimemtaja Tunda, nimemtaja mdogo wake asante sana, lakini mwana nimetokeza kwenye video hakuna. Sio shughuli yao. Kwanza hata jamii yenyewe haitaki wasanii bwana. Sasa hivi kila nyumba ina wasanii kibao. Jamii inataka madaktari, wanasheria, watangazaji kama nyinyi, watu ambao wana mambo matokeo chanya zaidi kwenye jamii kuliko wasanii ambao tuko wengi.
Yeah, sure.
Umeona? Sasa wewe Tunda na muziki eti unakuta mtu ana mwanae mdogo eti naye ana akaunti Instagram. Sasa wewe mimi mtoto kama Sanaa na miaka 9 ana rafiki gani kuchat naye kwenye Instagram kama sio kumtengeneza mazingira tu mapema kabisa aje kuwa ndio tunao wasema sasa. Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna hasara na faida ni 50 kwa 50, Fabi.
Yeah, sure.
Hasara na faida ni 50 kwa 50 hii mitandao. Sasa mtoto mdogo hajajua maamuzi yote, unamuingiza kwenye mambo ya entertainment. Tena bahati mbaya watoto wa kike, amini usiamini, hata wakufu wafe na siri zao, mimi najua deeply. Ukiona kafikia hatua ile, udhalilishaji uliofanywa huku chini, Mungu anajua. Na ndio maana sitoshangaa kuona wasanii wakubwa akishafikia level za vile. Hata wewe ukisema nataka kumuoa msanii mkubwa, mimi nakukataza. Wa kike Tanzania hii usioe. Mpaka amefikia hata kama ana miaka 18 kawa msanii mkubwa, kiuhalisia na miaka 60 kwa namna alivyotumika hapa katikati mpaka kufika pale alipofika.
Du.
Aswe wanatumika vibaya mpaka kufika mafanikio yale. Kwa hiyo ukiwa na akili huwezi kumuingiza mwanao kule. Sisi sio kama Ulaya. Ulaya mtu anaweza kumsaidia mtu kama anamsaidia bila kujali chochote. Lakini Bongo hata akimnunulia chips tu anataka aone na mapaja yake.
Nipe nikupe, raha tupate.
Ndio hiyo nipe nikupe Bongo. Sasa matokeo yake mtoto wa kike akienda huko, unamfanya anakuwa na matumizi mabaya sana kwa watu, kwa sababu ndio njia pekee atakayomfanya atoke.
Sio poa.
Akienda kwenye wasanii wenzie atajifahamu mwingine, ndio anataka nitakupa njia, alale naye. Producer naye unajua mimi ndo nitakupeleka promo. Mpaka afike kuwa superstar mzee. Oh, mlango wa jela baba. Mimi hapa nataka mtoto soma na akili zako, ukitaka mambo yako ya muziki au ukishakuwa na mishahara yako na maviti vyako ndio nenda, lakini kwa kipindi hiki jamii nataka uende hapa. Huko hapa kuhusu.
Afande, bado unaukataa mziki wa watu wa Arusha?
Na sijawahi si ukatai. Kwa mfano mimi kina Fazaneli, kina JCB, kina Chindo, Stopa, au mimi ndio sijawahi kuwakubali.
Kina Weusi.
Au pia wamekuja kuwa hip hop. Nimefurahi mmoja kapata kwa wilaya nadhani. Hebu wafanye hizo kazi zao bwana. Wamesoma, tuachie muziki. Haya mambo ya kubebana bebana haya yalikuwa yananiboa sana. Wale wadogo kila tuzo lazima wapate. Kila show lazima wapewe. Wanachoimba ni nini? Hakipo. Wanalazimisha. Mwingine anaimba kama 50 Cent leo, kesho kaimba kama Jay-Z, kesho kutu. Yaani hawana mother tongue. Hip hop ni mother tongue. Mother tongue maana yake ni kile unavyoongea. Mfano mimi unaona ukisikia wimbo wangu unajua huyu jamaa wa Morogoro. Kuna Kimorogoro ndani. Kama Kiluguru Kimorogoro.
Na wale sio na Kingale nalo.
Sasa Ngarenaro wangetakiwa waimbe kama Eric Saganda yule ambaye alimbaga Mathayo atakuwepo, ndio ile uimbaji wao, ndio lafudhi ya kaskazini. Mimi mwenyewe mama yangu Mchaga, ningekaa Uchaga ningeimba vile vile. Lakini sasa nimekaa Morogoro, nimeimba kama Morogoro. Sasa wale wanajaribu kuimba kama Jay-Z kwa Kiswahili, 50, mwisho wa siku hip hop inaonekana sasa ni muziki wa kawaida tu, message nyepesi, flavor nyepesi, hazina uasili.
Yeah, sure.
Leo hii ikaanza tuzo za Kilimanjaro zenyewe niliwaonya, upendeleo wenu wa kikaskazini utaua hizi tuzo. Leo ziko wapi? Watu walizipuuza, wakazidharau, zikajifia mbele. Baadaye nikawaambia waandaji wa tamasha kubwa kabisa la Fiesta, jamani, mambo ya kupendelea watu mtaani, watu sometimes hawaelewi. Hawa wapelekeni kwao na wengine wapelekeni maeneo yao. Mtaua hii show. Fiesta mpaka mwenyewe anakufa, ilishakuwa inakufa tayari. Kwa sababu unapeleka watu ambao wako kwenye mitandao tu, hawako huku mtaani. Lakini mitandao yenyewe wana timu. Leo wasanii wana timu za kulike, eti kusubscribe. Unaweka nyimbo YouTube, unawapa watu 500,000 eti wanani warudie rudie kuiangalia ili uonekane umeangaliwa na wengi. Sasa unajitekenya na kucheka mwenyewe tu. Yaani ni akili gani? Kwa hiyo mimi nadhani sijakataa watu wa Arusha, wale weusi sijawakubaliki, hata nako tunako sijawahi kuwakubali, never, na si wakubali mpaka kesho. Mimi naamini mmoja ya watu walioua hip hop ya Bongo kuja kufikia hatua hii, kuingia kwenye mdomo wa Singeli. Leo Singeli inaimeza hip hop. Nenda kamweke mtu hip hop kama anasimama na mtu wa Singeli pale. Akija na mambo yake angalau unaona leo wako watu ambao wanasimama wanajaribu kuonyesha kama njia ya hip hop iko huku. Naona wadogo zetu hawa wadogo fulani kina Nikimbishi hawa. Hawa wadogo wanajaribu sana kusema Bablo anataka twende huku, lakini hawana nguvu kwenye nani media hizi. Watu wanaona kama sababu hawana nguvu ya pesa kama wale wenzao.
Yeah, sure. Sawa.
Na wako watu kama kina Kala Jeremiah, kina Darasa, wanakaza kweli kweli, umeona bwana? Wanafanya vizuri, kina Roma, umeelewa bwana, wanafanya vizuri. Lakini wote hao walibebwa na walimezwa na nguvu za wale watu ambao walikuwa na uwezo wa connection.
Kuna siku ni
Yankila aliwahi kuimba kulalamika kuhusu wale watu. Sio mimi, alisema nyewe mnabebwa sana. Dogo aliongea Yankila. Wale wako real. Lakini nani anawapa nafasi zaidi ya wao kujipendekeza pendekeza? Kwa hiyo mimi naamini kabisa sikukataa watu wa Arusha wala watu wa kaskazini. Nilikataa haya makundi yaliyokuja kuibuka na kubebwa na watu wenzao walikuwa wanatangaza kwenye maredio, wanabebana tu kiushikaji, show hata si show wao, kila kitu wao, tuzo wao. Mwisho niliyoyasema yameonekana. Kilimanjaro tuzo zimekufa. Asante mama kumpa mmoja nafasi wafanye kazi hizo, afungue bustani, wauze maduka, ndo kazi ya mabwashe yani. Hii mambo ya muziki watu waachie sisi watoto wa mbwa bwana.
Kuna siku nilikuwa napiga story na mshikaji wako hapa 20.
Maile.
20 akaniambia kwamba sasa hivi hakuna mashabiki wa mziki, ila mashabiki waliopo wanashabikia maisha ya wanamziki.
Ni kweli. Hajakosea kabisa. Mtu ni shabiki wa mtu kwa sababu ya tukio alilofanya. Ndio matokeo yake tunadhalilishana. Leo wanachukua watoto wa wenzao, wanawapiga picha za uchi ili atoe nyimbo kesho kutwa. Sio, umeelewa? Ni matokeo ya hicho tunasema 20%. Kwamba mtu anamshabikia mtu kwa sababu ya eleni zake tu. Sio, umeelewa? Lakini anachoimba ni uchafu mtupu. Ila eti ni timu, eti mimi team, team, team. Team hata kama ikiimba uchafu gani eti ni timu. Ndio anachosema 20 hicho hapo. Na ndio maana mimi na msemo wangu kwamba wanamuziki wa zamani kama hata kina Mbaraka Mwinshehe, kina Marijani Rajab, kina Bob Marley, kina Tupac, wale wamekufa. Lakini muziki yao bado inaishi.
Bado inaishi, sure.
Ila hawa wadogo zetu wa sasa hivi hawa bado wanaishi, ila muziki yao imekufa.
Imekufa.
Kuna nyimbo ambazo huwezi kupiga leo hata ufanye, na ni nyimbo ya mwaka jana tu.
Sure. Yeah.
Unadhani ni kwa nini? Ndio wanasema 20. Wanachoangalia, na nafikiri kilichoharibu kabisa ni hizi TV. Teknolojia ina faida na hasara nusu kwa nusu, kwamba zamani unajua ili nisikike Fredwa anicheze pale Radio Free ni lazima niandike mziki mkali ili Wasukuma wa Geita, watu wa Maswa, watu wa Kusini wasikie.
Wa enjoy ule mziki, sure.
Lakini siku hizi wanasema hapa nitafanyaje kwenye video hapa? Hebu ngoja niweke kichupi kidogo pembeni, watu waone kidogo kipaji, yani watanipenda. Huo ni ujinga ambao unaua muziki. Kwa hiyo 20 yuko sasa hivi bado anaangalia vitu hivyo tu, material tu, lakini hawaangalii deeply kwamba muziki unataka nini.
Safi. Story zote zitapigwa, lakini story ya mkali wa Rhymes haiwezi ikaachwa.
Ni mfalme pekee ambaye umewahi kubeba hiyo crown, mwishoni hajaja kubebwa tena na mtu mwingine yoyote. Unaamini mkali wa Rhymes imeongeza nini katika maisha yako kwa haraka haraka?
Haya imeonyesha uwezo wangu na uwezo wa Mungu kumchagua mtu wake aliyomwamini.
Okay.
Kwa sababu kumbuka ile tukio lilipofanyika na mpaka leo halijafanyika, hakuna binadamu asiyopenda lifanyike. Walipenda kufanyika wengi, lakini mwisho wa siku Mungu alishasema mfalme huwa ni mmoja tu, na namna yake nitamuonyesha uwezo wake namna pekee sana, ambaye ni Sele, kwa nimebakia kuwa hivyo mpaka leo.
Yeah, sure. Ni mmoja tu ambaye ni Sele. Eti mlipanga kwamba tunashindania gari, kumbe mlishapanga mumpe nani toka awali.
Ndio tofauti yangu mimi na sasa huyo aliyosema hivyo Solo.
Hata mfanye nini siwezi kushiriki, mweke gari, mweke gorofa mbili, mnikabidhi na sheri, hapana sishiriki.
Mtu ambaye hata kufanya nyimbo peke yake hawezi.
Kwa nini Solo alikuwa mstari wa mbele kuweza kupinga ushindi wako?
Sasa si kwanza kumbuka yule ni mtu wa pwani yule. Wale wamezaliwa hivyo tu, wanapendaga jilasi mara nyingine. Lakini kama itoshi, alisema hivyo kwa mdomo, kivitendo unafananishaje mimi na Solo? Unaweza kugundua kama ni Kigoma na Dar es Salaam.
Yeah, sure.
Kwa sababu gani nikwambie? Leo Solo si yupo Ulaya, ana ma studio kila kitu cha kufanya, anatoa nyimbo kila siku. Pengine toka mimi ni stop muziki miaka 6 iliyopita, Solo katoa nyimbo 10.
Okay.
Lakini ziko wapi?
Sure.
Sisi Solo tunasemaga ni mshikaji wangu mno, lakini yeye ni featuring artist. Kuna wasanii hata Ulaya, kuna mtu anaitwa Nat Dog. Hawezi fanya nyimbo peke yake, hata Kiara. Wako wasanii ambao lazima afanye collab na mtu ili asikike. Akifanya peke yake anapotea, sababu hajakamilika zile B tatu za msanii.
Yes.
Kama kwenye mpira kuna ball balance, ball brain na ball control, yeye anakuwa hana hizo.
Hivi unaamini kwamba yale matokeo ya nguvu ya mtu kama Sugu wa kipindi kile kwa wale wasanii wengine waliokuwa nyuma yanaendana au yanakaribiana na matokeo ya nguvu ya Diamond kwa wasanii wengine waliopo nyuma yake kipindi hiki?
Yeah. Mimi naweza kusema ya Sugu ni makubwa kuliko ya Diamond kwa sababu moja. Diamond anasaidia kwa sababu lazima asaidie na uwezo wa kusaidia anao. Sugu alisaidia kipindi ambacho hakuwa na ulazima wa kusaidia, lakini pia hakuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia. Kwa hata Yesu alisema yule mama aliotoa shilingi 100 pale alitoa nyingi kuliko matajiri waliotoa mabilioni, kwa sababu alitoa kile pekee alichobaki nacho kuliko wewe umetoa na ziada nyingine. Kwa Sugu alitoa bila kubaki na ziada, lakini Diamond anatoa huku ziada ikiwepo.
Yes, sure. Mtu gani ambalo hii uko tayari kuweza kumpa heshima yake angali bado yuko hai? Saluti zako.
Mimi nampa saluti Sugu maisha yangu yote. Kama mimi sio kwamba tunavyosema mambo yake ya bungeni sikuzingua wananchi na nini, eti mimi ndio tutashindwa kumpa saluti.
Yes.
Ndio maana nilimuimba, mimi siwezi kuacha kutoa shukrani kwa mtu alionisupport kwa kiwango kikubwa sana. Hata Professor J amekufa Mama Tunda akipeleka tuko Chadema, mtu pekee hapa alikuja kukaa msibani, mimi nilivyoshindwa kuongea akawakilisha, sababu of course Mama Tunda alikuwa ni familia na J na mimi familia.
Yes.
Kwa hiyo akasema mimi ndio nasimamia msiba mzima. J ndio alikaa na mimi pale, ananibembeleza, nikidondoka, ananipepea, anamwagia maji na vitu kama hivyo. Sasa unashindaje kuwaheshimu watu? Ndio hata usaliti wao kwangu kwa upande wa wananchi iliniuma kuliko mtu yoyote.
Yeah, sure.
Kumbuka nisingeweza kumlalamikia mtu ambaye sina mahusiano naye. Labda tuseme kikombe hakiwezi kugongana na jembe au koleo, sababu vile vinakaa wapi?
Yeah, sure. Uko shambani, uko ndani?
Store chenyewe kabatini.
Yeah, sure.
Ila kikombe kinagongana na glasi na sahani, sasa vinakaa sehemu hii moja, na koleo mwenzake sululu nini.
Kabatini.
Kwa mimi nikimzungumzia Sugu na Jay nawazungumzia watu ambao tunaishi nao kwenye kabati, kama wote ni furniture, kama ni vitu vya store, sote tuko store. Simuangalie mtu ambaye anihusu.
Yeah, sure.
Ni watu pekee ambao siwezi kuacha kuwapigia saluti mpaka siku naondoka duniani, kwa sababu wana nafasi za kipekee kwenye maisha yangu yani.
Yote yakapita, yote yakaenda, yote yakarudi. Sasa hivi tumedondoka, tuna Sina Hatia hii hapa.
Yeah.
Sina Hatia inaonyesha uelekeo gani wa mziki wa Afande?
Kwa mziki wangu inabakia kwenye uelekeo mmoja tu kwamba naifikiria sana jamii na ninaamini mchango wangu mkubwa kwenye jamii unahitajika kuliko kujifikiria mimi mwenyewe au kumfikiria mchumba wangu au kufikiria watoto au chochote cha kibinafsi.
Yeah. Sure.
Hii naamini kwa upande wangu iko hivyo. Na kwa upande wa mziki huu pia ina nafasi ya kuwaambia wasanii kumbe unaweza kufanya mziki bila kiki au bila matusi au bila kudhalilisha wanawake au bila tuseme bila kujifanya kama mwanamke wewe mwanaume. Yaani unaweza kufanya kitu kizuri katika uhalisia wako.
Yeah, sure.
Hiyo ina maana kubwa sana kwenye wimbo wa Sina Hatia.
Kabla tujagonga ile tano ya bye bye, hebu tukumbuke kwamba Afande anasema wote
Duniani wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zali kama Yesu alivyopaa. Acha kujidanganya, kwa Mungu si kwa mzungu. Unapokwenda kwa pipe kibidi kwa njia za panya, haiwezekani, hasa bila ya imani.
hello.
Unayelipiza baya kwa jema, we ni shetani.
Haufai kanisani, haufai hapa Star TV, hapa sisi hatukutaki wewe.
Fai msikitini. Alafu karata dume tuliichezaje vile?
Ya, babake Tunda Jema anaicheza karata dume, ndo manake kiutuzima anaonyesha maana ya ufalme. Hakuna kuumiza kichwa eti nimpange nani wakati mimi ndo kocha. Ukipenda niite galacha, ticha, ama kwa heshima ya rasta unaweza kuniita kacha. Kama ninavyowakilisha kwa masela wa chaukucha, tangu nastuka kwa pusha mpaka siku nilivyoacha. Si unaelewa? Kitambo watu wanastua, sema dozi inapungua pale umri unapokuwa. Ujana una mambo mengi, ndio sababu mara nyingi unakosana hata na dingi. Lakini ukishakuwa mkubwa, bahati mbaya nyumbani wewe ndo mama, wewe ndo baba. Ukicheki usawa unakaba, unaona yes kachala, ngoja nitulie, manake nikienda race kifala nitakufa mie.
Lakini wala ufi, ndo maana mpaka leo tupo tunapiga story katika Mchezakwao.
Yeah.
Anaitwa AFANDE SELE.
Inshallah nashukuru.
Jitu zee. Story kama ulikuwa hujui, jamaa alikuwa ni soja. Kama wakati nakwambia ulikuwa umechelewa.
Yeah. Chukwani Zanzibar huko.
Akapiga sana depo.
Na nikawa mishahara ya jeshi la wananchi.
Akala sana mshahara wa jeshi wa wananchi.
Na ndio maana naipenda ile ajira mpaka kesho.
Lakini nidhamu ikawa tatizo sana kwa Afande bwana.
Bana, jeshi ni nidhamu.
Kule akasema no, wewe sio mwenzetu.
Ya kabisa.
Kaa pembeni tupishe wanaoweza waendelee.
Weka imbe, kalukeluke, kata viuno, lakini huku tuache tujenge nchi.
Yes. Akakaa pembeni, wengine wakaendelea, lakini ambacho tulichobaki nacho sisi ni lile jina la Afande.
Ya. Na nchi imekuwa imara. Na mimi nimebaki kuwa imara kwenye kazi yangu ya muziki, nawakilisha maafande.
Mambo yanaenda.
Na hata wanangu wenyewe Ngelengele, Mwenge, Kizuka, Chukwani wananiangalia hapo, usione hivyo.
Au sio? Peponi.
Ah, peponi wao watakuja, wanakuja wengi yani. Wanangu wote ni JWTZ na Intake 99 wanakumbuka vizuri sana.
Yes, sure.
Wote wananikumbuka vizuri. Wanangu wote nawapenda, Mungu awabariki. Dula, unaniona Dula? Wasalimie sio kambini mwanangu, sio. Respect.
Bwana Afande, asante sana mwanangu. Much respect. Salamu kwa Tunda, salamu kwa sanaa, salamu kwa Morogoro yote.
Ya, zimefika. Mungu mkubwa, sanaa yuko zake shule, Tunda yuko zake chuo.
Au sio?
Na wana Morogoro navyojua ni watu wa upendo. Siku njoo, beba matunda, beba nini, kwa sababu kwetu sisi kuna mashamba tunalimaga mboga mboga na mipunga, kuna mahindi, kuna matunda, viazi miwa na karanga. Kwa karibuni nyote. Morogoro mchote, hekima za Selemani mtangaze mataifa yote.
Amini kwamba anaitwa AFANDE SELE Edo Fabian. Hii ni Mchezakwao. Shout out kwa Fred Sike, shout out sana kwa Kasalo. Leo tumemaliza.